Ukisikia maajabu ya soka basi ujue ndiyo haya mwanamichezo. Kila mtu na uhakika wa 100% hakuwa anaamini kile ambacho kimetokea usiku wa jana katika usiku wa Ulaya UEFA Champions League, katika mchezo ambao ulikutanisha klabu ya PSG vijana wa Mauricio Pochettino na vijana wa Jose Pep Guardiola Manchester City pale katika dimba la Parc des Princes huko nchini Ufaransa. Bwana, matokeo yalisomeka hivi: Chelsea yeye usiku wa Ulaya Jumanne alipata sare dhidi ya Real Madrid bao 1-1. Christian Pulisic ambaye aliipatia goli Chelsea, lakini pia nilimwona Karim Benzema raia wa Ufaransa mwenye asili ya Kialgeria ambaye aliisawazishia klabu yake pale katika dimba la Estadio Alfredo Di Stefano. Lakini usiku wa Ulaya wa jana Jumatano, klabu ya PSG ilipata kichapo cha bao 2-1 mbele ya Manchester City, tukishuhudia goli la mapema kabisa kutoka kwa Marquinhos raia wa Brazil, beki ama El Capitano wa klabu ya PSG. Lakini pia tulikuja kuona baadaye kabisa kipindi cha pili Kevin De Bruyne KDB alifunga goli la ajabu sana, mpaka sasa hivi watu wanajiuliza alifungaje fungaje, mbona kama alikuwa anapiga cross hivi, lakini imekuwaje mpira umeingia wavuni? Bwana, ni vipimo hivyo vya mchezaji. Lakini baadaye tukaja kuona mpira wa adhabu kwa Riyad Mahrez raia wa Algeria huyu ambaye jana alionyesha performance kubwa sana katika dimba la Parc des Princes. Lakini pia tulikuja kuona kadi nyekundu ikionyeshwa kwa Idrissa Gana Gueye, raia wa Senegali huyu ambaye alizima sana pale katika dimba la Parc des Princes na kuwaficha kabisa baadhi ya wanasoka wa Manchester City. Lakini baadaye tukaja kuona Pep Guardiola akicheza kwa tahadhari zote, na tumekuja kuona pia alichowaambia vijana wake kipindi cha kwanza wameenda kukifanyia kazi vizuri. Wengi wanajiuliza nani anatinga hatua ya fainali kusafiri kuelekea Istanbul kwa ajili ya kukipiga na nani? Hayo ni maswali ambayo wengi tunajiuliza sasa hivi kama wadau wa michezo, kama wana michezo. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba mchezo wa pili kati ya Chelsea na Real Madrid utafanyika Uingereza, London, katika dimba la Stamford Bridge ama wadau wa soka wenyewe wanapaita darajani. Lakini pia mchezo wa pili kati ya Manchester City na PSG utachezeka pale katika dimba la Etihad huko katika jiji la Manchester, Uingereza. Michezo yote ya marudiano inafanyika Uingereza, ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Swali ni je, kitatokea kama kile ambacho kilitokea kati ya Spurs na Liverpool ambapo Waingereza walikutana kwenye fainali moja ya Champions League, ama itakuwaje? Real Madrid itakutana na PSG, ama Chelsea itakutana na PSG, ama Man City itakutana na Real Madrid? Ni maswali ambayo wengi hatuyafahamu, lakini advantage inaonekana ipo kwa Manchester City kwa sasa hivi, lakini mchezo ambao utabiriki ni wa Real Madrid na Chelsea. Swali ni je, Neymar, Kylian Mbappe watafanya nini kuhakikisha kwamba wana clear makosa ambayo wameyafanya usiku wa jana? Lakini pia na story kumuhusu Pep Guardiola. Bwana, kama ulikuwa ufahamu, Guardiola yeye mwenyewe hakuwa na uhakika wa 100% kama angeweza kupata matokeo pale katika dimba la Parc des Princes Ufaransa, kwa sababu tunafahamu Champions League bana, ukiwa ugenini inabidi uwe na tahadhari zaidi kuliko hata ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani. Nategemea ulianzia wapi. Sasa Guardiola bwana anasema alikuwa anajaribu kulala vizuri na kujilaza vizuri, lakini hawezi kuacha kuwafikiria Kylian Mbappe pamoja na Neymar Junior da Silva dos Santos. Bwana alikuwa anaogopa sana bwana, hawa vijana nitawafesi vipi hawa? Lakini amekwambia amejaribu kulala vizuri, lakini bwana bado anaendelea kuwafikiria, hatoacha kuwafikiria Kylian Mbappe na Neymar, na tunafahamu jana alipata matokeo mazuri. Swali ni je, Man City atacheza kwa tahadhari kama alivyocheza katika uwanja wa ugenini wa PSG? Mimi naitwa Idmula, comment yako ni muhimu hapa. See ya.